Lakini la pili ni wakaribishe wageni wote waliotoka nje ya Tanzania. Nimeona rafiki yangu profesa, anampenda sana, anafuatilia vitu vyake vingi, Profesa Lumumba. Lakini tuna mawaziri pia. Naomba kuwakaribisha, karibuni Dar es Salaam, mkoa wenye amani na utulivu, na tunafanya mambo yetu kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni za nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sipendi sana kusema, lakini nina mambo mawili nitamani yangeweza kutokea, ila moja tu, kwa sababu mkutano huu ni muhimu sana. Nitamani mkutano huu international media ndio zingekuwa zimejaa kumulika mabadiliko ya sekta ya madini yanavyoleta tija kwa wachimbaji wadogo wadogo na wazawa wa taifa lao. Lakini bahati mbaya sijawaona, sio kwamba hawapo hapa mkoani, wapo, ila nafikiri wanasubiri kipindi cha uchaguzi ndio tutawaona huko mtaani wamejaa. Ila ni vyema wakajaa pia kwenye mambo muhimu ambayo nchi yetu inapiga hatua na wakatangaza habari njema za nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa neno moja kwa watu wa madini. Moja, mmepata bahati njema ya kumpata Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kero zinasikilizwa na kupatiwa majibu, na hakika nanyi mnamiliki vipande katika nchi yenu na ardhi yenu ikiwapa utajiri wa kubadilisha uchumi wa mtu mmoja mmoja hadi uchumi wa taifa. Sasa mimi jambo langu leo ni kuwakumbusha eneo moja tu. Mheshimiwa Rais ameshasema vita mbaya kuliko vita zote ni vita ya kiuchumi, na watu ambao mnaweza mkawa chanzo cha hiyo vita ni watu wa sekta ya madini, kwa sababu anapigana ili kuhakikisha nyinyi mnanufaika na madini yenu. Kwa ningeomba rai yangu ya kwamba umefika sasa wakati wa nyinyi watu wa madini kupigana kwa ajili ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano kwa kumlinda kwa nguvu zenu zote na kusema yale mema yote yanayofanywa katika sekta ambayo mnanufaika nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hii vita ya kiuchumi ziko silaha 11 zinatumika, lakini kwa sababu ya muda naomba niseme mbili tu. Moja ni silaha inaitwa demokrasia. Hii ni silaha moja mbaya sana iliyofanya nchi nyingi za Afrika zikaendelea kuwa na migogoro na kushindwa kutumia rasilimali za nchi husika kuwanufaisha wananchi husika kwa sababu ya neno linaloitwa demokrasia. Na hata hawa wanaosema demokrasia ukifuatilia nchini kwao hawana demokrasia. Na hata hawa wanaotuambia tudai katiba mpya ukifuatilia nchini kwao hawajawahi kuandika wengine hata katiba. Wengine wana katiba zina miaka mingi kweli, hawajawahi hata kutengeneza katiba mpya. Lakini tuwe makini kwa mwaka huu, tuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, tunalinda amani yetu, na mwisho wa siku tunalinda utajiri wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipengele cha pili cha mwisho ambacho kinanitoa hapa kwenye podium ni silaha inayoitwa biological weapon. Biological weapon inawezekana tusiione vizuri. Kwa miaka 1942 na 1943 ziko nchi mbili duniani zilikuwa na mgogoro wa kutengeneza silaha za kivita zinazotumia bakteria, chemical na virus. Hasa 1973 wakaamua kuenforce baada ya vita ya pili ya kwanza ya dunia kulazimisha kwamba tuondoe haya mambo, lakini haikutekelezeka. Sasa hivi unaweza kumshika mtu mkono ana chemical. Unaweza ukashangaa sasa hivi tukahangaika na kutafuta dawa ya kuua hao wadudu wanaomaliza mazao, lakini kumbe kuna mtu kakaa maabara katengeneza hawa nzige, wanaingia kwenye mashamba, watu wanakufa na njaa. Mnaweza mkashangaa mnavuta hewa humu kwenye ukumbi, hewa imeshachanganywa na sumu. Ninawaombeni tulilinde taifa, na kila anayepata taarifa husika ashare na vyombo husika, tuchukue hatua haraka kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Karibuni Dar es Salaam, asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kuna mkuu wa mkoa anayependa mkoa wake ni Mheshimiwa Paul Makonda, maana anaufagilia kweli Dar es Salaam. Tumpigie makofi mengi sana sana. Tunaomba uwe unatembea tembea pia na Dodoma uweze kuona mafanikio makubwa ambayo yanajitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kagera una mambo sio ya kawaida, na hasa katika eneo la kuhamasishana na kuwa wamoja katika kuleta maendeleo. Nimefanya kidogo ka uchunguzi. Wahaya wana utaratibu wa misemo mbalimbali ambayo wanachocheana.